Wetu tulishawahi kuitazama filamu ya Jack the Giant, lakini hii leo Best TV tunamwangaza yule kubwa la magiant ambaye anafahamika kwa jina la General Fallon, ambapo yeye alikuwa ni mkubwa wa magiant wote na yeye ndiyo aliyekuwa na vichwa viwili na watu wakimuita General vichwa viwili. Huyu mwamba jina lake kamili anaitwa William Francis Nigg, ambapo aliweza kuzaliwa mnamo tarehe 12 Disemba mwaka 1949. Alifariki akiwa ana umri wa miaka 72, lakini alizaliwa pale sehemu moja inayojulikana kwa jina la Caterham, Surrey pale nchini Uingereza ama England. Jina lake lingine na jina lake la sanaa anaitwa Bill Nighy, ambapo baada ya kucheza filamu ambayo inajulikana kwa jina la Love Actually mnamo mwaka 2003 akitumia jina la Bill Mark, hapo ndipo walichukua lile jina la Bill na kuweka jina lake la ukoo Nighy, na hapo ndipo likapatikana jina la Bill Nighy. Kwenye hiyo filamu aliweza kufanya vyema kweli kweli. Mama yake anajulikana kwa jina la Catherine Josephine Nighy, alikuwa ni muuguzi wa wagonjwa wa akili, na baba yake anajulikana kwa jina la Alfred Martin Nighy. Huyu baba yake ni raia wa Uingereza, alikuwa anamiliki karakana ya magari Nighy, lakini mimi nitatumia General vichwa viwili, ambapo jina hilo watu wengi hulifahamu. Alilelewa kama Mkatoliki na aliweza kutumika kama mvulana wa madhabahu. Pia alikuwa ana ndugu zake wawili, Martin pamoja na Anna. Lakini mkali bwana Nighy ama General vichwa viwili alisoma shule ya sarufi ya Kikatoliki huko Paley na alikuwa mshiriki wa kikundi cha maonyesho ya shule. Baada ya kuamua kuacha shule akiwa olevo, alifanya kazi kama mjumbe wa The Croydon Advertiser, ambapo baadaye alijiunga na shule ya Guildford School of Acting ili kupata mafunzo mbalimbali ya kuigiza. Yaani alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamesoma kweli kweli elimu ya dini, lakini kwenye filamu ya Jack alicheza kibedui kweli kweli. Hatari hii. Kabla hatujafika mbali, wacha kwanza tuweze kuangalia maisha yake binafsi, kwa maana mahusiano yake. Alikuwa na mahusiano na mwigizaji mwenzake wa Kiingereza ambaye anajulikana kwa jina la Diana Quick, ambaye alifanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja wa kike aliyezaliwa mnamo mwaka 1984, lakini waliweza kuachana mwaka 2008. Huyu mwamba yeye ni shabiki wa klabu ya Crystal Palace, alikuwa ni shabiki wa klabu hiyo, lakini pia ni mlezi wa heshima kwenye shirika la watoto yatima. Alikuwa ni mlezi, mtu wa charity sana huyu, mtu mpenda watu bwana. Alikuwa ni mtu anayependa kusaidia watu kweli kweli. General vichwa viwili ama Giant alipata umaarufu zaidi kule nchini Marekani baada ya kuigiza uhusika wa mwigizaji mkongwe Ray Sims katika filamu ya Stir Crazy iliyotoka mwaka 1998 na iliweza kufanya vyema kweli kweli na kujiongezea umaarufu zaidi. Mnamo mwaka 1999 akapata umaarufu nchini Uingereza baada ya kuigiza filamu inayojulikana kwa jina la Photographer ambayo ilikuwa ikirushwa kwenye kipindi cha BBC pale nchini Uingereza. Na hapo baadaye madirekta wa movie Ya Jack the Giant, director lakini pia mtunzi wa filamu hiyo wakina Bryan Singer wakaweza kuona uwezo wake kupitia kazi zake za nyuma na kumwalika katika filamu ya Jack the Giant Slayer iliyochezwa mwaka 2011, lakini ikaachiwa rasmi mnamo tarehe 1 March mwaka 2013. Hivyo ndivyo ilivyoweza kuachiwa filamu hiyo. Hakika ilifanya vyema kweli kweli, na yeye humo ndani alicheza uhusika wa kutisha, jitu lenye vichwa viwili lenye kutisha, kubwa la maadui. Hatari hii. Hiyo ni historia fupi ya mkali mwigizaji Bwana Bill Nighy ama General vichwa viwili. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.